Ebana, hatimaye Shakib na Diamond Platnumz kuingia ulingoni. Unajua Shakib na Diamond Platnumz mwanzoni kabisa kabla ya Zari kuanzisha mahusiano na Diamond Platnumz, Shakib alikuwa anamheshimu kabisa Diamond Platnumz kama bro na vitu kama hivyo. Na pia baada tu ya Diamond Platnumz kutambua kwamba Shakib na Zari sasa hivi wapo katika mahusiano, bado wakazidi kuwasiliana vizuri kabisa, na Diamond Platnumz alikuwa okay kabisa kumleta Shakib aweze kumsaidia kulea Tiffah na Nillan. Na pia kuna video mbalimbali ambazo tuliziona namna ambavyo Tiffah na Nillan wanakuwa comfortable kabisa wakiwa na Shakib na vitu kama hivyo. Hivyo jamaa yule inaonekana kabisa kwamba alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu mwema sana, ndio maana msanii Diamond Platnumz alikuwa hana mbaya kabisa na Shakib. Lakini Shakib alikuja kuharibu baada ya kuzidisha wivu na kuhisi labda pengine msanii Diamond Platnumz anaweza kumuiba Zari muda wote ambao wanaweza kuonana na Zari na vitu kama hivyo. Hivyo Shakib akaona hapana, ni kama mazoea yamezidi. Ukitazama Diamond Platnumz pamoja na Zari pale ambapo wakiwa wanakutana, basi Shakib akasema hapana, Zari, hili jambo usizidishe, usiendekeze kuonana na msanii Diamond Platnumz kwa sababu muda wote mnaweza kurudiana. Na hiyo ndio ilikuwa hofu kubwa ya Shakib. Shakib sio kama alikuwa hampendi Zari, alikuwa anampenda Zari kiasi kwamba alikuwa amezidisha sana wivu kwa Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi kwa bahati mbaya Zari amesema hawezi kuendelea na Shakib, na Shakib itabidi sasa ajitafute, afanye shughuli za hapa na pale ili maisha yaendelee. Unajua amedate na Zari kuanzia 2022, hivyo alikuwa ni mtu ambaye hana kazi muhimu na mara nyingi sana alikuwa na spendi na Zari na vitu kama hivyo. Hivyo sasa hivi alipoachwa na Zari, basi moja kwa moja ameona sasa itabidi aweze kusimama yeye kama yeye na aweze kujitafutia pesa zake yeye kama yeye. Sasa of course kuna shindano ambalo Shakib anaandaa huko Uganda, na hili shindano linafanyika tarehe 12 Septemba, na moja kwa moja kuna jamaa ambaye anagombana naye, na ikumbuke kwamba kuna muda Shakib aliomba aweze kugombana na Harmonize ili tu kujitafutia pesa na vitu kama hivyo, lakini this time asilimia kubwa ya mashabiki wamemshauri kwamba Shakib itabidi aweze kuongea na Diamond Platnumz na baada ya hapo waingie ulingoni, na moja kwa moja hizo pesa ambazo zikipatikana basi moja kwa moja zitasaidia kwa ajili ya Shakib, lakini pia zitamsaidia Diamond Platnumz. Hivyo Shakib ameshauriwa kwamba itabidi aombe mechi na Diamond Platnumz, waingie ulingoni na waweze kupigana sasa ili ajulikane nani mbabe. Na asilimia kubwa ya watu wengi wanahisi kwamba pengine Shakib anaweza kukupigwa na Diamond Platnumz. Hizo ni comments za watu mbalimbali. Hivyo asilimia kubwa ya watu wengi wanashauri kwamba hili litakuwa ni jambo zuri sana kwa Diamond Platnumz kuingia ulingoni na Shakib, na hiyo italeta amani pia. Basi haya ni mawazo na ushauri wa mashabiki mbalimbali kwamba wanashauri Shakib itabidi akae chini aongee na msanii Diamond Platnumz, na baada ya hapo basi moja kwa moja waweza kuingia ulingoni kwa ajili ya kupigana, kwa ajili tu ya kuleta amani na kutengeneza urafiki uwe mzuri zaidi dhidi yao. Basi hapo chini utaandika komenti yako na unahisi labda pengine hili ni wazo zuri la Shakib pamoja na Diamond Platnumz kuingia ulingoni, inakuwa ni kama wanamgombania Zari hivi na vitu kama hivyo. Hii itakaa vizuri sana kwenye upande mzima wa biashara na vitu kama hivyo. Asante sana, hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hili ni jambo zuri, lakini nahisi kabisa sidhani kama Diamond Platnumz atakubali kutokana na ratiba yake, hivi inaweza ikawa imembana kidogo, lakini angekubali basi ingekuwa ni jambo zuri sana kwa Shakib kwa sababu lingemuingizia pesa nyingi sana. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.